Askari mzuri ni yule anayekwenda huku akiamini na kwenda kushinda vitani. Lakini ukitokea umeshindwa vitani, basi unaendelea kuwa jasiri. Sisi ni majasiri, tuwapongeze Dodoma Jiji kwa kuwa na mchezo mzuri. Nimethubutu na ninathubutu kusema katika msimu huu kwenye njia za Dar es Salaam Young Africans, Dodoma Jiji ni bora kuliko timu zingine zote kwa sasa. Hata Simba hawezi kufikia ubora wa Dodoma Jiji kwa sasa.
Dodoma Jiji? Acha bwana. Ni wewe mwenyewe unaongea hayo maneno au kuna mtu amekulisha?
Ni mimi na nimesema na ni mimi ninasema Dodoma Jiji katika njia za Yanga ni bora kuliko timu yoyote ambayo tumekutana nayo kwa sasa mpaka sasa hivi.
Jana kichwa kwa kinazungumzia ni football ama ni ushabiki?
Jana ilikuwa ni namna ambavyo ninajiamini, kwa sababu lazima kwanza ujiamini, unakwenda kupambana na huku ukiamini nakwenda kuchukua matokeo au kupata matokeo.
Si tuna receipt yako hapa.
Ndio.
Unaikumbuka?
Sio hiyo tu, mpaka nyimbo ambayo imeimbwa nimeifuatilia sana.
Sasa Nimeifuatilia. Sasa receipt ya jana bwana ya ndugu yetu Kizinga Yanga, wakati tupo hapa kwenye Kipenga Xtra jana. Hebu msikilize na wewe ambao unapata nafasi ya kututizama kwenye TV, EATV na YouTube account yetu, bila kusahau pia Facebook page. Hebu msikilize jana. Ni yeye ama ni AI?
Kwa sisi tunafahamu hizi mechi zilizobaki ni mechi ambazo ugumu wake, yani ni mechi za kupigana machozi, jasho na damu.
Na damu.
Wana Young Africans tunawaambia vita tuliyokuwa nayo sisi ni kubwa. Na vita kubwa ni ya nje ya uwanja. Sio, umeelewa? Ni vita kubwa mno.
Kwa hiyo unaamini unbeaten ambayo mnaitafuta ya mechi 50? Maana saizi wana record ya ngapi? 49.
42.
40, no, ile unaishi shikilia.
Ah, ile 49 Ile ambayo alivunja EF.
Ilikuwa 49. Ya wakati ule na IF pale Mbarali ya Estate.
Na mimi nilipata kuzungumza nikasema naiona Young Africans ya msimu huu ikienda kuwastaajabisha wengi kwamba hii itakwenda kuwa Young Africans ambayo itachukua huu ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja.
Msimu. Lakini kunaanza mbele huko. Inawezekana kama mnamhofia mnyama, lakini
Hapana, Azam mimi naamini wakati nakutana na Azam pale New Amani kwenye mchezo wa Muungano, mimi naamini yale majukumu aliyafanya kocha huyu wa sasa Melody. Unaweza ukaona yes Moren.
nani Mwalini?
Moren naamini ndo atakuwa alifanya ile kazi. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans ukiangalia inacheza.
Yule Kizinga cha kumwanda rate kocha.
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza.
Wewe uwezo wa kocha. Wewe mtu amewacha. Mnamfukuza kwanza, anaongoza msimamo. Mwalini kaja juzi tu. Natoka amekuja mechi za ligi hata mechi 6 zilikuwa zijafika.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu.
Kwa unamchukulia poa kocha?
Katika vitu ambavyo mimi nilitamani kocha aondoke ni baada ya mchezo wa mwisho dhidi ya Simba. Kwa nini? She, nisikilize.
Upi sasa? Ule mlompa ubingwa Zanzibar ama wa juzi wa 2-2?
Nisikize kwanza. Kama aliyekuwa kocha wa Yanga yule alikuwa anaitwa Romain Folz. Kama Romain Folz pamoja na kuwa na kutokuwa na kiwango kizuri kama kocha ameweza kumfunga Simba, wewe nani? Mara ya tatu mara ya tatu mara ya tatu nashindwa kumfunga Simba.
Oh, Kizinga tusizinguane. Kizinga tusizinguane. Hivi yes, risiti ya Kizinga Yanga jana kwenye Kipenga Xtra hapa tarehe 13. Umeelewa? Jana tarehe 13 kwenye Kipenga Xtra saa 6 alisema kwamba Yanga itachukua ubingwa ikiwa unbeaten.
Imekwenda kuamsha Dodoma Jiji.
Imekuwaje mwanangu?
Tulikuwa live kupitia East Africa.
Au AI?
Taarifa nilizozipata, Dodoma Jiji walikuwa wanafuatilia Kipenga Xtra. Wakaifanyia kazi.
Acha bwana.
Haki ya Mungu.
Kuna kitu kimoja nimeeleweshe. Tulivyotoa nao sare, yani walivyoenda kupata pointi moja ambayo wameigharamia kwa milioni 30, ile pointi moja wakavaa t-shirt za ubingwa kwamba Yanga bingwa. Wamesahau kwamba kuna wanaume 11 zaidi ya timu karibia 10 hajamalizana nazo. Kwa nini akili yao wanajua kwamba usipofungwa na Simba ndio ufungwe tena.
Ufungwe tena.
Nikawakumbusha kauli moja kwamba sisi paka wewe unaongoza ligi, sababu sio wewe. Kuna timu ambazo zimesababisha sisi zituzofishe mpaka muongoze nini ligi. Kuna clip mimi niliongea kwamba nilimuomba Chobwedo na Azam alisimamishie Yanga. Mungu kapokea dua langu mapema kabla ya Chobwedo. Mungu anipa maono. Kijana, kabla ya Chobwedo hajakutana naye, kuna Dodoma Jiji hawa hapa. Malizaneni nao. Kwa hiyo mpaka sasa kuna pointi 2 bado Chobwedo, bado Azam, bado JKT, bado wale Mashujaa.
Azam ndio kwa clear hiyo.
Sio tu clear mpaka ligi, yani mpaka kumalizana nao. Simba tunaenda kuchukua ubingwa. Na huu ubingwa hatutaki kwamba tuletee. Tunalifuata wenyewe Jangwani na Kigoma.
Jangwani.
Tunalifuata pale pale Jangwani. Kigoma iko baba.
Okay, Kizinga shabiki wa Yanga of course na Mandala pia shabiki wa Simba Sports Club. Ushabiki kidogo kwenye Kipenga Xtra, maana ndio show ya mashabiki. Lakini nondo lazima ziwepo. Yanga walifeli wapi Wakanda? Tactical.
I think jana tumeishi kwenye uhalisia wa football. Yaani kwa wale ambao wamekuwa wapenzi wa football, kuna kauli moja nzuri sana kwenye mpira kwamba wewe usipotumia nafasi zako, mpinzani wako atapata na atazitumia na atakuadhibu. Kwa hiyo kilichotokea jana ni kwamba Yanga alipata nafasi zake, alipata nafasi ambazo alikuwa anastahili kuzitumia, lakini hakuzitumia hizo nafasi. Kitendo cha Yanga kutozitumia nafasi, Dodoma akazipata nafasi. Nafasi ambazo Dodoma baadaye baada ya kuzipata, kilichokuja kutokea ni kwamba kilichokuja kutokea kwenye zile nafasi za Dodoma, wao wakazitumia nafasi zao na mwisho wa siku Young Africans wakapoteza ule mchezo. Prince Dube alipata nafasi nyingi sana ambazo nafasi hizo alitakiwa kuziexecute, lakini mwisho wa siku kukosekana kwa umakini mbele ya lango la Dodoma kulikuwa kunazidi kuwaweka Dodoma mchezoni.
Kutosha, of course.
Kuliwapa Dodoma nafasi nyingi zaidi za kurekebisha makosa yao. Mwisho wa siku Dodoma akaacha kufanya makosa, Yanga sasa wao ndio wakaanza kufanya makosa, sababu huwezi kucheza dakika 90 bila kukosea. Dodoma kwenye yale makosa ambayo Yanga aliyafanya, wao wakasema hapana, wewe umetukosa lakini sisi wewe hatuwezi kukukosa, na mwisho wa siku Young Africans akaenda kuadhibiwa.
Okay, ukijaribu kuangalia kwenye mazingira hayo unbeaten ambayo mlikuwa mmeiweka mwaka 2022 23, si ndivyo? Kwenye ule msimu mechi ya 49 mlienda. Msimu huu mngepata nafasi of course ya kushinda mechi zote, mngekuwa na unbeaten karibu 50. Lakini hilo jambo limeshindikana kabisa.
Yes. Yeah, limeshindikana.
Nimeona ukosoaji umeanza.
Yes.
Diarra analaumiwa kwamba amesusa.
Kwanza nitumie nafasi hii.
Nondo Mwamnyeto, oh, tukifunga na sawazisha, tukifunga na sawazisha. Mwingine Prince Dube kwamba anakosa. Kwenye mapokezi ya Yanga nimekuona pia na wewe.
Yes.
Ni miongoni mwa watu of course nimewashuhudia kwa hii leo.
Yeah. Na.
Na nimeona kuna clip ama video ambayo wewe unazungumza na Nondo Mwamnyeto, na maelezo ya Mwamnyeto akanadai kwamba naomba mimi nisifanye interview bila idhini ya uongozi.
Yeah, Bakari Nondo. Yeah, ni kweli.
Sijajua nini kimetokea au nini wamekizungumzia kule. Ulipata nafasi ya kuzungumza naye kwa sekunde chache hivi. Nini mlizungumza?
Yeah.
Ama na wewe amekupiga limit?
Hapana. Mimi kwanza nimezungumza naye na sio yeye tu, nimezungumza, nimeanza na Masalanga, nikafuata na yeye Bakari Nondo. Moja kati ya vitu ambavyo nimezungumza na Bakari Nondo, kwanza ni kumpa moyo na kumfariji, na pia ni kuendelea kuwa nani, labda kuna kitu kimoja lazima watu wajue. Bakari Nondo amefungisha goli la kwanza na goli la pili limepita upande wake nafikiri. Sio kitu cha kumshambulia kwa sababu ya makosa ya kimchezo. Mchezo wa mpira ukifanya kosa mtu analitumia.
Nalitumia.
Bakari amefanya makosa sio kwa dhamira, hakudhamiria kufanya makosa. Lakini kwa hichi ambacho kimefanyika jana tusikitumie kama sehemu ya kumshambulia, kwa sababu yule ndo amebeba Yanga mabegani.
Akili yako hiyo sasa wewe.
Na nazungumza hasa hapa, nazungumza na mashabiki sasa.
Sio mashabiki wote wa Yanga. Unazungumza mashabiki watakuelewa.
Niache kwanza nizungumze nao. Sawa, watanielewa. Bakari Nondo kapteni, huyu ndo ameifanya Young Africans tukapata alama moja kwa kutupa furaha, mchezo ambao ungetuuma zaidi kuliko hata Dodoma Jiji. Ametupa alama moja kwa kusawazisha pale Mbweni. Prince Dube mwana mfalme ndo aliyetupa goli la kwanza pale Mbweni, tukatoka na furaha. This time amepata nafasi ameshindwa kuitumia. Ndo football ilivyo, tusimlaumu. Ukija kwa Djigui Diarra screen protector, wako watu wanasema mengi kwamba amejivunja kwenye ule mchezo. Mimi nasema ifikie hatua tuheshimu mpira. Diarra ameumia.
Ameumia wapi? Wewe una uhakika aliumia?
Wamekuja watu. Nisikilize, madaktari wale waona walikuwa wanakwenda kufanya nini?
Una uhakika aliumia? Niliwaona si wameingia. Wewe kuna contact gani ilitokea pale ukamwona Diarra ameumia?
Nakuuliza wewe kwanza. Madaktari uliwaona?
Wakati wameingia?
Yeah.
Of course niliwaona.
Walienda kufanya nini?
Walienda kuzungumza naye pale kwa ajili labda ametaka yeye mwenyewe kutoka, si ndio maana watu wanahofu kwamba amejivunja.
Baada ya hapo waliashiria nini? No, nisikilize nikwambie.
Mimi nimekuuliza kuna contact gani ilitokea pale Diarra kaonekana ameguswa labda.
Diarra ameomba kutoka kwa sababu tayari amepata matatizo. Nikwambie, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Wewe. Hebu connect hizi doti pale, we watu wanapiga cross.
Mimi nisikilize nikwambie kitu kimoja.
William Edgar anapiga cross. Mwamnyeto anaunganisha chuma.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini.
Sekunde chache Diarra amelala.
Nisikilize nikwambie.
Wewe.
Niwaombe tu kutumia nafasi hii wana Yanga.
Kizinga, kizinga, kizinga.
Ngoja niwaombe wana Yanga. Niache kwanza niwaombe.
Au ndo amekuagiza mtetee.
Wana Yanga, tuache kuwashambulia wachezaji wetu. Tunajitoa wenyewe mchezoni. Mimi nikwambie kitu kimoja. Tusubiri daktari atatueleza nini kuhusu Diarra. Shida ni kwamba Watanzania tunajivesha majukumu ambayo sio saizi yetu.
Ambayo sio ya kweli.
Diarra inaonyesha ameumia, ametolewa mchezoni. Wewe unakwenda kushambulia, amejivunja. Unakumbuka kuna kipindi ilisemekana Inonga Baka amejivunja kwenye mechi ya Yanga.
Ya Yanga.
Kuna kipindi alifungisha goli huyu nani wa Simba alikuwa anaitwa nani yule, Kevin Kijiri.
Kevin Kijiri.
Alipenda kujifunga?
Hapana.
Hapana, ilitokea tu. Bakari Nondo amependa kujifunga.
Useni kazi kwenye boxi.
Hussein Kazi akafanya yani mpira uko hivyo. Niwaambie mashabiki wa Yanga, umekuja kwenye huu mpira, njoo ukiwa na matokeo matatu. Tutafungwa Yanga, tutasare, tutashinda.
Tumekaa kwa muda mrefu hatujapoteza. Lakini hapa ndo nimeona kwamba uchungu wa kufungwa unauma kiasi gani. Niwapongeze mashabiki wa Simba.
Okay, sawa. Wewe kwenye Mandala, subiri kidogo Mandala.
Mashabiki wa Simba wana moyo.
Narudi kwako.
Mashabiki wa Simba wana moyo sana.
Kizinga. Sawa. Kizinga. Kwa hiyo wewe sio miongoni mwa watu wanaowakosoa wachezaji watatu, Diarra, Nondo pamoja na Dube.
Hapana. Hapana, tena ni sehemu ya kuwapa faraja.
Unafikiri wanaowakosoa ni katika uzani sawa?
Yeah. Kwanza shabiki unatakiwa
Ama watu mna hofu kwamba Diarra huyu ametusevu vya kutosha, ila Nondo tumshambulie mzawa. Dube ni rahisi kumuingilia.
Nakumbuka maneno ya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe.
Nafikiri kwenye orodha anaingia na Masalanga.
Sawa, Young Africans kupitia afisa habari wake alisema kupokea maoni ya kila shabiki na mwanachama na mtu yoyote inaweza ukayapokea yapo utakayoyafanyia kazi. Kwa mfano, wanaosema Diarra alijivunja, mimi naweza nikasema kama ni kweli Diarra alijivunja akatoka, basi kuna kila haja Young Africans kutafuta mtu wa psychology akazungumza na Diarra, kwa maana ya kwamba yatakuwa ni makosa mawili kutokea, kwa maana Diarra amekuwa na hasira.
Na Diarra.
Hata asubuhi nimeona namna alivyokuwa na panic kuambia waandishi wasimchukue.
Wewe ulivyomwona alikuwa anachechemea.
Tatizo kwani ilikuwa ni kuchechemea?
Si ameumia mguu kana ameumia.
Hapana, shida ni kwamba usilichukulia lile tatizo kwamba lilikuwa la kuchechemea. Kama labda kapigwa kiko kama alichopigwa Depu dhidi ya Simba na adhabu haikutoka.
Osmenda kule. Osmenda station kule SGR.
Kuna kitu kidogo.
Nimeenda na nimemuona hajachechemea.
Alikuwa anachechemea.
Kama ngoja kwanza hapo hapo.
Yuko fiti.
Kuna mchezaji wa Simba dhidi ya Yanga alionekana akitolewa uchafu kwenye jicho lake na Allan Okello. Labda kama lile jicho lingempelekea yeye kutokuendelea na mchezo. Usichukulie tu kwamba achechemee.
Kwamba kunaweza kuwa kuna changamoto nyingine.
Ngoja kidogo.
Kunaweza kuwa kuna changamoto nyingine.
Sawa.
Mandala, tulia wewe, umefurahi wewe jana wewe.
Ngoja kidogo Kokero. Ngoja kidogo.
Hivi Mandala. Hawa Yanga mpoteza mechi moja tu. Malalamiko, kesi zote zipo. Ninyi Simba mnavumilia vipi yani?
Kwanza kuna utofauti nataka nikupe hapa. Usiojua na nazungumza kila siku. Umemwona Kizinga? Yanga wana vitu viwili tofauti. Kuna influencer au kazi kujikia gamba timu. Kwamba yani haitakiwi kukosolewa. Ndio kina Kizinga. Alafu kuna mshabiki wa Yanga ambaye ndo anaumia sasa yupo. Huyo ndo anaweza akazungumza ukweli. Usitegemee Kizinga hapa aje akwambie kwa uzoefu wa timu. Yaani ukasimama kama Ally Kamwe. Na unapomwona Kizinga huyu ni Ally Kamwe. Kwa hiyo huyu hawezi kukuambia hapo ukweli uliokuwepo.
Anaikingia kifua image ya klabu.
Anakinga kifua. Kwa tatizo la Diarra kama mtu kaliona, namna mtu asojua kama Diarra akajivunja, na ndio maana wanaopenda timu wenyewe. Kuna clip inatembea Chief Kizenga, yule shabiki wa Simba wa Yanga yule, ambaye ndio anaumia, na watu wa Yanga wengi wanaopenda timu yao wamemposti sana yule mtu. Kwamba akazungumza ukweli kwamba Diarra wengi wamemposti kwamba wewe hii Yanga isiwe ni kwa sababu ashawa na matukio yale kujirudia ya kuwa na hasira na kuzira kwamba clean sheet, si ndio?
Wakina Kevo wenyewe wamempost.
Kapoteza onekana kazira katoka, kaigharimu timu. Kizinga hawezi kukwambia iko kitu. Umeelewa vizuri? Turudi kwa Mwamnyeto, kwani makosa ya kibinadamu kujifunga kweli. Dube unamteteaje? Dube timu imekugharimu kama vile unakuja unamteteaje?
Basi tufanye
Ndio tofauti wetu sisi na hawa. Ngoja nimpe utofauti. Muona Mpanzu? Mimi ndo mtu wa kwanza kumsifia Mpanzu na nilimwekea mpaka tangazo kwa linawekwa Azam TV. Mimi kumsifia Mpanzu. Na mimi ndo nilikuja tena kumkosoa tena Mpanzu kutokana na tupa kitu ambacho hatukielewi. Huyo Mpanzu sisi tunaamini mchezaji ni binadamu. Unavomwambia ukweli anavyoona Mandala kaniambia. Atajifunza, atakuja kujirekebisha, atarudi kwenye nini? Kwenye mfumo. Na ndio maana Mpanzu sasa hivi kurudi kwenye nini?
kwenye mfumo.
Kwenye mfumo.
Kwenye mfumo.
Ila anachokifanya, umemwona Dube? Kila siku anakosa magoli anamchangishia hela. Kila siku anakosa magoli anamchangishia hela. Sasa jiulize, wanamtengeneza wanambomoa. Sisi watu ni furaha. Dube ile basi umemwona Diarra.
Yes.
Jana sikafanya tukio kama lile, wanamtetea. Anajiona yuko sahihi, yuko smart.
Yuko sahihi.
Lakini Kizinga angemnyoshia kidole, Kevo angemnyoshia kidole, angeshtuka kwamba mpaka hawa my friends wananiambia kweli mimi nakosea.
Kizinga. Kwa ninyi mashabiki, mnaamini Diarra ni mkubwa kuliko club?
Hapana. Diarra hawezi kuwa
Mashabiki wa Yanga kama hapana, mashabiki wa Yanga ambao wanamuomba engineer afanye jambo, hatujui ni jambo gani.
Yeah. Na wanamuomba nini? Mimi nataka nikwambie.
Hawajaweka wazi, nimeona engineer tunakuachia wewe. Nyinyi mmesema timu ya wananchi.
Shida ni moja.
Si mmepiga kelele juzi KMC Complex, kocha Pedro amefutwa kazi.
Yeah. Na aliondoka.
Kwa hiyo tupige hesabu bwana. Kuna ratiba of course inaonekana hapa ya michezo ya ligi kuu ambayo imesalia.
Yeah.
Michezo mingapi? Michezo 7.
7 ya.
Kwenye michezo 7 ya Yanga ambayo imesalia kwa wakati huu,
Ndio.
mna Singida, mna Namungo, mna Mashujaa, mna Fountain, mna Azam, mna JKT, mna TRA.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Na TRA ndio.
Haya, ombi lenu labda huyu mjomba asimamishwe. Kwa mtu anayetizama kwenye TV pamoja na YouTube ataiona ratiba ya Yanga pale. Labda kamati tendaji kafikia maamuzi, bwana huyu mtasimamisha. Nafikiri mnatoboa kwa hii ratiba.
Bila Diarra. Kama huyu huyu amewasevu mechi za kina Mbeya City, Vitalis Mayanga anashinda yeye.
Na hapo hapo mimi nataka
Huyu huyu kasevu mechi za kutosha nyingine.
TRA,
ngoja mimi nikwambie.
TRA,
Ngoja.
Mechi ya TRA
Derby,
Ndio maana nakwambiaje, mimi sioni sababu ya hilo jambo kwamba Diarra asimamishwe kwa sababu kafanya hivi kafanya hivi.
yeye mwenyewe.
Narudi kwenye msimamo wangu ule ule. Mimi naangalia tukio lililotokea uwanjani. Diarra wamekuja madaktari, ametolewa nje. Tusubiri daktari atasema nini kwamba huyu mchezaji alijivunja au alikuwa na injury. Anaweza kukaa nje kwa muda gani? Tusubiri.
Una hofu na kiwango cha Diarra?
Lakini mimi sina hofu nayo kwa sababu na kama kuna mtu ambaye
Lakini pia kama hauna hofu naye, kwa nini msiamini kama kweli ambao wengine wanaamini kwamba amejivunja? Kwa nini msichukue kwamba ule ni ujumbe ambao anaopeleka kwa viongozi na mashabiki wa Yanga kwamba timu yetu tumezingua kwenye usajili dirisha kubwa na dogo?
hakuna tulipozingua.
Kwenye hayo masajili, kwenye hizo sajili karibu wachezaji 13 mpaka 15, wachezaji watatu pekee wameclick. Dirisha dogo ndo wameingia wawili wa haraka haraka. Dirisha kubwa ni huyu ambaye
Kero Depo.
Ngoja sasa nisikilize basi.
huyo ni Mohamed Hussein. Dirisha dogo Alani Okello na Depo.
Nisikilize sasa nikwambie.
Nje ya majeraha. Kwa nini msiamini huyu Diarra reaction yake? Huyu mtu bwana ni mshindi, yeye hapendi kupoteza. Sasa kwa kuwa ni mshindi anatuma ujumbe, tafuteni wachezaji wenye quality.
Nisikilize sasa.
Maana kikosi kilichopo ni panga pangua kile kile, yani mtu wa mgongo ni ule wa timu wa misimu miwili mitatu iliyopita.
Mimi kwanza nisikilize nikwambie. Kwanza mimi naamini katika kikosi chetu kwa sababu ndio kikosi ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kuwa kwenye msimamo wa ligi kinaongoza.
Kinaongoza pale.
Lakini pia vile vile lazima tuwaeleze watu kwenye swala la usajili ni swala ambalo unapomleta mchezaji, scout inayokuwa imefanya kwa ajili ya mchezaji, kwanza imemuona na imeridhishwa naye mchezaji ni mzuri. Mfano mzuri nitakupa. Kuna mchezaji Jean Charles Ahoua alikuwa MVP kutoka Ivory Coast, aliletwa hapa, lakini sasa hivi hatupo naye. Kuna mchezaji Celestine Ekue ametoka huko kwao ni MVP na anafanya vizuri, ameshindwa kuperform hapa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Wilson Onana, ametoka huko amefunga magoli mengi, kwa hiyo ameshindwa kuperform kutoka hapa.
Wewe hapa aliperform, sema watu tu walikuwa hamtaki.
Hapa aliperform, yuko wapi sasa?
Ona na watu tu walikuwa hamtaki.
Sasa kitu ambacho mimi naweza
Jincha za huo mwenyewe sio kwamba alifeli.
Top scorer wa ligi.
Wewe top scorer ligi anakuwa amefeli.
subiri basi tumwangalie mchezaji, tumwangalie Musa Barakonte.
Huo ni ushabiki wenu.
Musa Barakonte si wengi walikuwa wanamuimba aondoke, kiwango ni kibovu, lakini saizi yuko Raja Casablanca. Panga pangua ndo anaanza kwenye kikosi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kuna wakati mazingira yanaweza yasimkubali mchezaji.
ila ndo sasa sajili karibu 10 zote zifeli, 10 zifeli.
Nisikilize kwanza. Tukimwangalia Alan Okello, wewe ni miongoni mwa wachambuzi waliokuwa wanasema Alan Okello Yanga amepigwa.
Ngoja kidogo.
Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Zinga.
Wewe ni miongoni mwa waliokuwa wanasema Yanga amepigwa. Subiri kwanza Mandala. Mimi nipo kwa ajili ya kusema na wananchi. Nisikie, tulia kwanza, tulia kwanza. Si mashabiki, tulia, chukua ile kule. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Kipindi cha hoja.
Wewe niache kwanza. Mimi lazima niseme na wanayanga.
Sio kipindi cha.
Wanayanga, hichi kipindi sio cha kutolewa mchezoni. Kumbuka tuna alama mbili. Kuna watu mara baada ya sisi kupoteza jana wameonekana wanafanya sherehe kwenye uwanja wa mazoezi.
Mazoezi.
Kwa hiyo ni wakati sasa wanayanga tupambane. Ziko vita kubwa mbili. Vita ya kwanza ni ya kifedha. Kuna watu wameandaliwa kila mechi ya Yanga mzigo.
Mzigo.
Bana, endapo mkishinda kuna milioni 100.
Si ndio ligi?
Kuna wanaotukimbiza.
Nani hao? Nani hao?
Ndio ligi hiyo.
Wanaokimbiza.